Mwenge wa Uhuru upo Mbulu, na hizi ni harakati zake za kila mwaka, na kuja kwetu msiogope, yani ni moja kati ya majukumu yetu ya kuratibu shughuli hizi za Mwenge wa Uhuru, kama alivyosema mkurugenzi, alivyosema kiongozi wa mbio za Mwenge kwamba huu mwenge unaratibiwa na wizara mbili, Afisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kwa sababu kuna kitengo cha vijana, lakini pia na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa sababu pia imebeba vijana, na mwenge wanaokimbiza wanakuwa ni vijana. Vijana oye! Na hii ni kuwajenga vijana ili kuwa vijana bora, lakini kuwajenga katika uongozi wa baadaye katika fani tofauti, kwa sababu huwezi kukimbiza Mwenge wa Uhuru kama wewe si mzalendo wa nchi yako. Kwa hiyo tunakuwa tunawajenga vijana, na mnaona mnamwimbia hapa Godfrey kwamba ni kiongozi mahiri, hayumbi wala hapepesuki. Kwa hiyo huyu anaiendesha jahazi na haitokwenda mrama. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge huu wa Uhuru kwa mwaka huu umefika miaka 60, lakini pia tunasherehekea 63 ambazo zipo katika mwaka huu 2024. Kwanza ni kutimia miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru, na ndio maana tukimaliza Mwenge wa Uhuru tunaenda kurejesha katika mlima wa Kilimanjaro kwa mwaka huu. Lakini la pili ni mapinduzi ya Zanzibar, pia yanatimiza miaka 60. Lakini na la tatu, muungano wetu pia unatimia miaka 60. Miaka 60 oye! Kwa hiyo mmepata faraja kubwa sana, na kuja kwetu ni kwamba tunaziwakilisha wizara zetu mbili kwa kuja kuangalia au kuratibu shughuli hizi za Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo nakuombeni sana hii miradi ambayo anaiweka mama, tuthamini juhudi ambazo anazifanya mama. Kwa kweli anayoyafanya mama kila mkoa kwa Tanzania nzima, basi mama akamwaga fedha nyingi sana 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 kwa ajili yetu sisi wananchi. Hivyo sipigi kampeni, lakini mama hatuna cha kumlipa. Sisi tutamlipa mama mwaka 2025 kwa mazuri ambayo anatufanyia mama. Kwa hiyo hii miradi ambayo anatujengea mama, naomba tujali na tuthamini zile thamani za viongozi wetu ambazo wanazifanya, tuweze kudumisha na tuweze kulinda na tuweze kuhifadhi, ili kwa sababu huu ni urithi. Sisi tunabadilika, lakini wanakuja wengine, tunazaana hivi, na watoto wetu pia waweze kunufaika na yale mazuri ambayo wanatuletea wazazi wetu. Pia mwezi wa 10 au wa 11 tunashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kuombeni sana kina mama, tujitokeze kwa wingi katika kuchukua nafasi mbalimbali. Tusikubali ule mfumo dume, tushauondoa ule wa kuendeshwa na wanaume. Na huu mkoa wenu unaonesha dira ya maendeleo, kwa sababu tokea mkuu wa mkoa ni mwanamke, wakuu wa wilaya zote mbili tulizokwenda ni wanawake, lakini na dada yangu hapa wa TAKUKURU ni mwanamke. Halmashauri zote zimebebwa nyingi nyingi na viongozi wanawake oye! Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba mama anatuamini kwamba wanawake tunaweza, kwa sababu hata rais wetu ni mwanamke na tunamuona anavyoiendesha jahazi, haipepesuki na upepo, anakwenda vizuri, na sote ni mashuhuda, tunaona anayoyafanya mama. Kwa hiyo wanawake wenzangu, nakuombeni sana, jitokezeni kwa wingi katika kuchukua fomu za nafasi mbalimbali zikiwemo madiwani, sijui kata huko tarafa, kwa sababu huku na kule kwetu kidogo tunakuwa tunatofautiana, kwa sababu sisi hatuna serikali za mitaa katika nafasi hizi. Lakini tujitokeze kwa wingi ili kuhakikisha kwamba ukimkomboa mwanamke mmoja umeikomboa jamii.
Katibu Mkuu, tunakushukuru sana kwa salamu nzuri ambazo umetupatia. Ni imani yangu kwamba wananchi wa hapa watakuwa wamepata ujumbe madhubuti kabisa na thabiti kwa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na kuendelea kuzingatia mapambano dhidi ya dawa za kulevya, rushwa, masuala ya malaria, ukimwi pamoja na lishe bora kwa ajili ya ujenzi wa afya imara. Mwenge wa Uhuru oye!
Mimi naitwa Inyasi Stanislaus Samsi, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Kimsingi mwenge upo ndani ya mkoa wa Manyara kuanzia tarehe 12, tulianzia wilaya Hanang, sasa hivi tuko wilaya Mbulu, halmashauri ya mji wa Mbulu. Asilimia kubwa mwenge unakuja kwa ajili ya kuhamasisha wananchi Kuienzi na kukumbuka nchi yao ilivyo na pia kujenga uzalendo kwa vijana. Katika maeneo yote tuliyopita kumekuwa na mwitikio wa kawaida wa vijana kwa sababu tukiangalia asilimia kubwa ya wakazi wa mkoa wetu ama nchi yetu ni vijana. Kwa asilimia kubwa pia waliojitokeza kwenye mikesha, kwenye kupokea mwenge ni vijana asilimia kubwa, lakini uzalendo ni mkubwa sana. Lakini nazidi kusisitiza mwenge kwa sasa uko Manyara, vijana wa Manyara wanajitokeza, lakini unapoelekea kwenye mikoa mingine vijana waendelee kujitokeza kwa sababu Mwenge wa Uhuru ni tunu ya taifa ambayo kimsingi vijana tunapaswa kuienzi na kuitambua na kuijua kwamba nchi yetu ilitoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Kwa vijana, uzalendo wetu tunaujenga wenyewe na nchi yetu tunaijenga wenyewe kwa sababu nchi iko mikononi mwetu. Mwenge wa Uhuru unatembea ukiwa na kauli mbiu tofauti tofauti na miongoni mwa hizo kauli mbiu nyingi na asilimia kubwa inakuja kwa ajili ya kuwasa vijana, hasa masuala ya ukimwi, kujikinga na ukimwi, kwamba ukimwi tunatamani iwe sifuri, maambukizi ya malaria tunatamani iwe sifuri, na asilimia kubwa ya vijana waache kujihusisha na madawa ya kulevya. Mwenge umekuja kutusisitiza. Kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru anatusisitiza kila mara na kila sehemu atakapofika, na kikuta wananchi anazidi kusisitiza vijana waache kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya, pia tujikinge na malaria, pia tujikinge na masuala ya ukimwi ambayo baadaye inakuja kutupotezea nguvu kazi ya taifa. Vijana tunahitajika sana kujenga nchi yetu. Kwa tukijikinga na masuala hayo yote, tunabaki katika usalama wa nchi yetu baadaye, na vijana tutakuwa taifa zuri la baadaye.